Kuna namna ambavyo klabu yangu nini inasema, nini msemaji wangu anasema. Kweli taarifa nimeziona, lakini bado klabu haijasema. Pale ambapo klabu itakaposema, itakapotoa sababu, mimi nafikiri itakuwa mjadala mpana ambao tutakaweza kufanyaje kujadili. Lakini niseme hizi taarifa kuna muda mwingine mimi zinanipa faraja sana, kwa sababu historia imekuwa kubwa sana Bernard Cheni kuliko historia nyingine yoyote hivi sasa. Kuna namna ambavyo inazungumziwa Simba na namna ambavyo baadhi ya waandishi wanazungumzia mwalimu wake kuondoka. Lakini tujue kwanza, swala la kuondoka mwalimu ni jambo la kawaida kwenye timu. Lakini cha pili, why Simba? Leo waandishi tunakwenda kuthibitisha ukubwa wa Simba. Mara nyingi nimewahi kusema ligi ya NBC mwaka jana mpaka inapokwenda kwisha ni vilabu vitatu tu ambavyo vimefanikiwa kukaa na mwalimu wao mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Maana yake unakwenda kuzungumzia Simba Sports, unakwenda kuzungumzia JKT Tanzania pamoja na Dodoma Jiji. Hizi ndio vilabu ambavyo mwaka jana kwenye msimu vilivyofanikiwa msimu mzima bila kumgusa mwalimu na kumuondoa kwenye timu. Lakini leo hii Simba haijathibitisha. Waandishi wa habari tu wanatoa ushahidi wanathibitisha, lakini historia imekuwa kubwa kana kwamba ni jambo la ajabu kufanyika kwenye hivi vilabu. Binafsi niseme ikatokea klabu ikaja kuthibitisha kwamba imeachana na mwalimu Fadlu Davids, kwangu haitakuwa jambo la ajabu, japokuwa litanigusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila mwana Simba anaamini ubora wa Fadlu Davids. Wakati Fadlu Davids tunamchukua, kulikuwa na kajina tunaitwa Simba mwaka robo, lakini moja wa walimu ambao walikuja kusababisha jina mwaka robo liondoke, Fadlu Davids. Lakini pia kuna vitu viwili, ujaji wa Fadlu Davids Simba, kuna kitu amekiongeza ndani ya Simba. Lakini pia ujaji wa Fadlu Davids Simba, Fadlu Simba pia kuna kitu tumemuongezea Fadlu Davids. Inavyosemekana na namna ambavyo anavyozungumza, Fadlu anarudi kwenye timu ambayo fanyaje aliyetoka, timu ambayo Simba tunamchukua alikuwa kocha msaidizi, inavyosemekana anakwenda kuwa kocha mkuu. Maana yake kuna CV yake imekuja kuongezeka pindi ndipo alipokuja
Itakuwa ni pigo kuondoka kwa Fadlu katika nyakati kama hizi, ikiwa tayari mashindano ya kimataifa yamekwisha anza na ligi tayari imeanza, kwa maana ya kwamba tunaelekea katika mchezo wa mkondo wa pili katika mechi ya kwanza ambayo tumecheza ugenini na ushindi wa bao 1-0. Pengine itakuwa ni wakati mgumu kwa klabu ya Simba kuondokewa na kocha mkuu kwa maana ya Fadlu Davids.
Hautakuwa wakati mgumu sana, lakini lazima tuamini kidogo kuna kitu kidogo kitakuwa hakiko sawa, kwa sababu tunaamini mwalimu Fadlu Davids ndo mwalimu ambaye aliyehusika kwa 100% kwenda kusajili wachezaji wa Simba. Lakini mimi naamini unapokwenda kusajiliwa Simba, maana yake wewe unakuwa mchezaji tayari ushakuwa mkubwa, umepita katika maeneo mengi. Leo hii haina maana Simba mchezaji anayosajiliwa anakuja kufundishwa mpira kuja kucheza Simba, isipokuwa kuna kuamini kwa mbinu ambazo mwalimu atakwenda kufanyaje kuzitumia. Mimi naamini uondokaji wake kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa hasara Simba, lakini pia inaweza ikawa faida Simba. Vitu vyote viwili vinapatikana.
Pengine matokeo ya dabi ya Kariakoo yamechangia hizi, kwa maana katika mara sita mfululizo mara nne anahusika yeye, hajapata matokeo ya ushindi mbele ya Young Africans. Inaweza ikawa sababu kubwa ya kumfanya kocha kuondoka ndani ya klabu ya Simba.
Siwezi amini hilo na wala siwezi kulikubali hilo. Kwanza katika walimu ambao mimi naamini mashabiki wa Simba wameonyesha mapenzi makubwa sana kwa mwalimu Fadlu Davids. Hakuna historia mwalimu anaweza akavumiliwa kwenye mechi za dabi, hususan kwenye nchi yetu, anapoteza mechi zaidi ya mbili au tatu kwenye dabi akaendelea kuwepo. Mimi naamini kama itatokea Fadlu Davids kuondoka Simba, anaweza kuondoka kwa sababu nyingine, lakini si kwa sababu za
Dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo. Na taarifa baadhi ya waandishi nimejaribu kuzisoma, wao wanaamini ongezeko la mshahara ambao klabu inayokwenda wamemuongeza ni moja ya kishawishi Fadlu Davids kwenda kuwafanyia kazi. Lakini siamini kwamba matokeo ya dabi yanaweza kumuondoa Fadlu Davids.
Lakini kumekuwa kuna taarifa ambazo zinatembea kwamba Fadlu mwishoni mwa usajili aliomba aongezewe mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi.
Ambaye hayupo kwenye timu yake, kila akijaribu kuangalia kati ya usajili ambao umefanyika, lakini hawakumtimizia hilo. Ndio maana imepelekea Fadlu Davids kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kuachana na klabu ya Simba.
Fadlu Davids tulikuwa naye Simba Day na alizungumza yeye mwenyewe kwamba mwaka jana alikuwa anatengeneza misingi ya timu, mwaka huu anahakikisha anakwenda kuchukua nini? Mataji. Maana yake ile kauli aliyozungumza amekubaliana na kile ambacho kilichofanyika kwenye nini? Kwenye usajili. Na ile kauli, na ndio maana sisi watu wa Simba tuliamini tutaendelea kuwa na mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo hakuna namna wala hakuna sababu ya kuweza kusema eti uondokaji wake umechangia kwa sababu kuna mapendekezo aliyotoa yameshindwa kufanyaje? Kutekeleza. Yeye mwenyewe Simba Day alisemaje? Unakumbuka?
Tukumbushe
Mwandishi hata hujui hilo.
Mikoi, alichosema mwalimu pale kwamba usajili na mambo mengineyo yote nakwenda sana, huu utakuwa msimu mzuri kwa wanasimba, akiwa na maana Simba mtawania mataji zaidi ya mwaka jana, na ikiwa vyema mambo yakienda sawa utakuwa msimu wa neema sana.
Naam.
Lakini kabla yeye kaondoka sasa, hofu ndo inakuja hapo kwa baadhi ya wadau kuona da, yeye ndo alisajili kwa 90%, tunaambiwa alishirikishwa kwenye usajili wa wachezaji wote tunaona hawa wapya, na wale ambao hakuwaleta yeye aliacha ripoti ambayo ilifanyiwa kazi kwa 100%. Sasa watu wana hofu, kocha mpya akija, wachezaji sio wa kwake, nini kinaweza kaikuta klabu ya Simba hususan?
Mimi niwaondoe hofu tu mashabiki wa Simba. Moja klabu ambayo ina management inayojitambua ni Simba Sports. Viongozi wa Simba wanajua matakwa ya wana Simba ni nini. Leo hii kabla ujaji wa Fadlu Davids, ni wachache sana walikuwa wanatambua utambuzi wa Fadlu Davids kama ni mwalimu. Wale viongozi ambao walioshirikiana kuhakikisha kwamba kuona ubora wa Fadlu Davids kumleta, bado wale viongozi ndani ya Simba Sports wapo. Mimi naamini kama ni kweli Fadlu Davids anaondoka, basi atakuja mwalimu ambaye atakuwa bora zaidi kuliko Fadlu Davids.
Ile kauli ya
Simba ipo na itaendelea kuwepo.
ile
Wako watu kwamba walikuwa kwa ajili ya Simba waamini kwamba Simba ipo, na wale ambao waamini kwamba Simba waliipenda kwa sababu Fadlu Davids. Tusikilize kauli ambayo management ya Simba itakayokuja nayo.
ile kauli.
Wakisema Fadlu Davids anaondoka, waliokuwa Simba kwa ajili ya Fadlu Davids itakuwa ruksa nao waondoke, lakini watu ambao wapo kwa ajili ya Simba, Simba ipo na itaendelea kuwepo. Kikubwa ni kuisupport Simba, kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Mikoi Kisugu, ile kauli ya Young Africans umesema wanapiga kichwani.